Inakuwaje?
Bana, amani ya Bwana iko na mimi.
Kizazi au sio?
Ndio, ndio bwana.
Yeah, I'm good kabisa.
Bosi kasema,
Ushindi ni mwingi eh?
Yeah.
yeah man.
Bosi na bosi lazima aongee sana pia.
Lazima ongee.
Yeah.
Bana, karibu sana kwenye The Switch Double M Wasafi FM.
Bana, asanteni sana kwa kuwa hapa leo.
Au sio?
Yeah.
Niliwahi kusikia story kwamba kwa muda mrefu fulani hivi ulikuwa umejificha South Africa au labda kuna mission ulikuwa unafanya na kuna mtu mmoja kwenye comment Instagram akakwambia bado upo SA, ukamwambia kama umeshakuja Bongo.
Yupo da.
Uko Dar es Salaam. SA kule South Africa kuna mission ulikuwa unafanya au ni aje?
Kamjibu.
Ni kama nyumbani kwangu mimi. South Africa ni kama nyumbani kwa sababu ni sehemu ambayo mara nyingi huwa nakuwepo. Hata wakati ule bado naiti nyakati zile ilikuwa bado kwa mwaka lazima niende hata mara mbili na nini. Kutokana na familia, kuna ndugu zetu kule wengi, mabrother na nini. Ya, kutokana na harakati za mziki tukatengeneza familia kubwa. Kwa hiyo ni sehemu yangu ya maisha pia. Nikiona kuna vitu haviendi na kuwa napumzisha akili maeneo yale, kwa sababu maneno yanakuwa so mengi.
Oh yeah.
Okay.
Uko South Africa sehemu gani? Jozi, Johannesburg, Cape Town, Durban?
Nakuaga Joburg, lakini muda mwingi nakuwa Cape Town.
Okay.
Yeah.
Oh yeah.
Na umesema kwamba ni harakati zako pindi ambapo unapona labda upepo wa Tanzania kama uko fresh unaamua kwenda zako pande za SA.
Maneno mengi sio mengi.
Yeah, unaenda kujituliza na vitu kama hivyo. Tunafahamu unafanya game ya muziki wa hip hop, unafanya muziki wa Bongo Flava. Tuna expect maybe utatuambia kwamba kwa sababu ni sehemu yako, ni kama ni nyumbani kwako side B, labda kuna collabos unafanya na wasanii wa South Africa, na tunategemea labda huenda ndo ungekuwa msanii wa kwanza kwanza labda mapiano kuintroduce bongo na vitu kama hivyo, kwa sababu kule umepazoea sana clubs za kule na muziki wa kule, lakini hatujakipata kitu kama hicho.
Nilijaribu miaka ya zamani, nadhani kabla ya Chukua Time, mwanzoni mwa 2012 nilivyokuwa nimeachia Agano Jipya na Stamina. Nilijaribu, nilimwambia Mesen tubadilishe mziki, tulete kwaito kidogo. Wakati ule kulikuwa mapiano bado huku haija take over, kwa sababu kule kwenyewe ilianza nadhani miaka ya 2008. So tukafanya goma moja la kwaito linaitwa Saubona. Saubona Mfeto, ya alifanya Mesen Selector.
Nalijua.
Lengo ilikuwa kuleta mziki wa South Africa huku. Kwa hiyo nilijaribu pale, bahati nzuri ikakutana au mbaya ikakutana na Chukua Time. Bahati hiyo tena ngoma lika take over Afrika Mashariki na Kati. So ikabidi tubaki na mziki wetu Bongo Flava, tukafuatisha tuko wangapi, maisha yakaendelea. So nilishawahi kujaribu.
Collabos.
Ile Chukua Time.
Kwenye korabo kipindi cha hivi karibuni nimekaa sana, tofauti na zile nyakati zingine kuingia na kutoka. Sikuwa na plani ya kufind korabo kwa sababu miaka yenyewe ndo corona, lakini pia nje ya corona nilikuwa nimepumzika mziki. Unafanya korabo na mtu unaiweka ndani, unaipeleka wapi? Nilikuwa bado najitafuta. Najitafuta ili nirudi kwenye comeback. That's why wakati niko SA nikafanya ile korabo ya Tushawasikia na Young Lunya. Kwa sababu alikuwa Lunya ni Mtanzania, nilijua nitarudi nitamkuta yuko kwenye piki kubwa, kwa sababu ndo alikuwa anaanza kuonekana. Nikarudi yuko kwenye piki kubwa, matokeo yake goma likaleta ugomvi, likawa limeibiwa na kina Lunya, amemshirikisha Country Boy, tukanyimana support na vitu vingine, kazi ikaisha hivyo.
Hapo hapo mimi ngoja nikuulize kitu kidogo hapa.
Yep.
Wakati unazungumza hapo umesema kwamba kipindi kile nina hit. Nataka uniambie ilikuwaje ukahit au maisha ya kuhit kipindi kile na sasa hivi, yani ni kwa sababu gani sasa hizi haujahit? Kwa sababu umezungumza hapo kwamba kipindi kile wakati nina hit na mimi naona sasa hizi unafanya kazi kwa bidii, unajituma.
Yeah.
Niambie kwa nini sasa hivi haujahit na kipindi kile una hit, ilikuwaje?
Yeah.
Nipe.
Wakati nafanya mziki kipindi kile nilikuwa nafanya mziki kweli. Ilikuwa ni ngoma juu ya ngoma, lakini chupa linatoka na vitu vingine. So nilikuwa active kwenye music industry. Na ndio maana nikahiti, kwa sababu ilikuwa natoka nadhani 2009, niliachia Hisia za Mtaa ambao clip zake mimi nilipiga Sauzi na Steve R&B. Nakumbuka enzi hizo Deleke mtoto wa Masaki alikuwa yuko C2C akanipa show Jolly Club, sijui kama nakumbuka Ray Mshana.
Nakumbuka ilikuwa competition na ma DJs.
Competition ya ma DJ, mimi na perform kwenye show ya Ray Mshana, na roho nzuri sana ujamaa. Mungu akusimamie, bora niongee mapema leo tumekutana.
Inshallah. Asante.
2009 ananipa nafasi ya kwenda kuperform show ya kwanza. So nilikuwa active mtu imara, nilikuwa active, nilikuwa nafanya kazi kwa bidii. So ilivyosogea baada ya kuhiti, sijaelewa, sintofahamu zikawa nyingi, nikapunguza ile. Kwa mfano nimekaa miaka 6 bila kutoa video, ndio imekuja Box Kasema. So hauko, sikuwa active.
Okay,
Kwa nini labda?
Na
na ukisikia
Nini kilikukata?
uwezi kuhiti ukiwa
Ya nini ambacho kimefanya huko active yani?
Nini kilikukata mpaka ukawa slow then?
Miaka 6 ni mingi, unajua mtu hauko active miaka miwili.
Ni labda ulitoa Chukua Time, na unajua Chukua Time kama ambavyo unasema ni ngoma ambayo ilichanika sana, ilibasti, umepiga chorus kali na Ommy Dimpoz, labda matarajio yako yakuwa vile ambavyo ngoma ilivyokuwa inafanya.
zilipata nyingi. Ngoma ilienda Afrika Mashariki na Kati, ikashika chati mbalimbali za Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Kongo, Malawi, Zambia, Msumbiji.
Hey.
Ilikuwa Kwa bahati nzuri. Na iliyofuata ili hit pia Tuko Wangapi na Tunda Man ilienda.
Ya, ile ilienda
Yeah.
Yakafuata Maasante, mangoma yote yalikuwa yanafuata pale Mnazareti Mkatoliki na Roma yalienda hadi
pia ya.
Yeah.
Ndele na Baraka the Prince.
Ndio.
2016 nadhani. Baada ya pale kuingia 17 ndo kukatokea hizo sintofahamu. Kulikuwa na changamoto za kifamilia, lakini sintofahamu nyingi zilikuja kwenye kichwa. Nilijikuta tu nimekuwa mvivu, sihitaji kuwa active. Sikujua ilitokana na nini. Mwanzoni mwa 2018 nikawaambia watu wangu wa karibu bana, napumzika mziki.
Yaani ilitokea tu.
Automatic, yani ilikuja hivyo kwa sababu huwezi kuacha kufanya kitu ambacho ndo kinakulea, kwa sababu maisha yangu mimi ni mziki.
Wasanii wengi walikuwa wanatupa story kwamba mziki labda unakuwa hauingizi kipato vile ambavyo inakuwa, jina linakuwa kubwa ya.
Mimi nisiwe muongo, mziki ulilipa. Kama Chukua Time ililipa. Nakumbuka kuna show moja nilifanya Leaders 2013 nililipwa milioni 5, najua, afu show ilikuwa ni ya bure. Ya, nadhani walikuwa Wizara ya Afya wanasimamia na makampuni fulani. 5 million nilikaa stage nusu saa lile on.
At that time.
Believe me, nadhani na Nasibu Bwana Diamond alikuwepo pia, ndo alimaliza show nadhani, alifunga show yeye. So ulilipa kwa nyakati zile, ulilipa, nisiwe muongo.
Ila ulijikuta tu yani.
Na show zilikuwa nyingi.
Yeah.
Unajua Omi, kulikuwa hakuna Instagram, tulikuwa tuna ma BlackBerry, lakini ilikuwa boom kwenye magazeti muda wote tunaandikwa. So nisiwe mnafiki, ulilipa na matarajio yalikuwa mazuri na mambo yalikuwa yanaenda vizuri.